Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haitakuwa na muhali na injinia na mkandarasi wowote ambaye atakiukwa mkataba baina yake na serikali katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Amezungumza hayo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, wakati alipofanya ziara maalum huko Pujini, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, wakati akiangalia taratibu za ujenzi wa skuli ya sekondari iliyoko katika maeneo hayo inaendelea kujengwa kupitia serikali.
Itakuwa haileti picha nzuri, jengo mwaka mmoja limeanza kuwa na crack. Kuna majengo yamejengwa miaka 80, 90 na bado yako very strong, very firm. Inachaka rangi, tunapaka rangi, jengo linaendelea. Tunataka miradi hii iwe na image hiyo. Kama kuna shida yoyote, ofisi zetu ziko. Tumekuja huku site kusudi sisi, mimi kama waziri na naibu waziri na watendaji wetu, ili kama kuna lolote huku limekwama, tusisubiri likaharibika. Muda ni mfupi tulionao kukamilisha miradi, ni lazima tuende kwa speed with accuracy. Speed with accuracy katika miradi ni muhimu. Tusiende tu speed halafu kazi ikawa mbovu, matofali hajakauka, sijui tofali halina kiwango, hili hatutukubali. Na watu wetu wa mkoa na wilaya tumetaka wafuatilie, watakuwa wanafuatilia, zitakuja kamati mbalimbali kukagua, muwe tayari, lakini kwa mashirikiano.
Mapema injinia wa ujenzi huo Saidi Hamadi Mohamed kutoka kampuni ya Mwinyi Construction Limited alipata fursa ya kutoa maelezo mafupi na taratibu za ujenzi unavyoendelea kwenye eneo hilo.
Ya sekondari yenye vyumba 21 ambayo itakuwa ni G+2, yani ground na floor mbili juu. Hii site tumeanza ya tarehe 17 ya Januari na mkataba tumesaini ya tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, ni kama bilioni 1.6 hivi.
Kwa upande wake, mkandarasi kutoka kampuni ya Mwinyi Construction Limited Alawi Abdalla hakuacha kuelezea baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo wakati wakiendelea na ujenzi huo.
Ikabidi tubadilisha hata aina ya foundation. Sasa ingawa foundation kidogo mnakuwa wagumu, lakini ndio vitu vipo na wizara kutokana na ile aina ya soil, na alikuja makamu akaikuta hali ilivyo, na hela iliyotumika tofauti na ile ambayo ilitumika. Sawa, stage tunaanza kama hivi kwa kokoto, ikabidi tufuate mwamba.
Na kwa nini asifanyiwe hiyo registration akapewa hiyo receipt?
Sasa sijui na yeye baada ya kufanya hivi naye kaacha kauzi tena, naye tufuata mwambe huo mchanga tufuata kiungoni, tupangiwa hapa, lakini kidogo kutokana na quality ya mchanga sio nzuri, tukaacha.
Katika ziara hiyo ambayo waziri huyo wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Leila Mohamed Musa aliambatana na viongozi mbalimbali akiwemo naibu waziri wa wizara hiyo na kutembelea baadhi ya maeneo mengine ambayo yanajengwa kupitia sekta hiyo ya elimu.